Kujiridhisha na kuwabaini vinara wa uuzaji waliotufikisha hapa. Hapa tumeweza kuhakiki hizi karatasi walizouza. Tumehakiki kwa leo watu 108 kwa ushahidi wa hizi document. Wamezitengeneza, wameuza ardhi isiyo ya kwao. Watu waliouziwa 108 na fedha walizozipokea kwa mauziano haya, hati moja moja, wamekusanya shilingi milioni 179 na laki 510. Yaani mwenye ardhi hajaingiza hata senti 5. Wajanja wako hapa wameshaweka mfukoni milioni 179. Halafu watupeleke kwenye meza ya mazungumzo, wao wakiwa salama na familia zao wanakula hela. Haiwezekani. Sasa kumhukumu mtu, nimeenda kwa ushahidi wa kila hati iliyouzwa, nijue mjumbe namba 1 mpaka mjumbe namba 10 ametajwa mara ngapi. Hapa naanza na Charles Nyonyo, yuko wapi? Kamanda, chukua jina lake. Julius Lawa, yuko wapi? Maarufu Mnyalu. Amekimbia, atafutwe. Mwita Samson, Mwita alikuwepo asubuhi pale, atafutwe. Caleb Mwita yuko wapi? Kakimbia. Charles Wambura, Yusufu Jumanne Abdalla, Sagire Mwita Marwa, Daniel Magogo. Mambo haya hayafanyiki bila ridhaa yake. Yeye atatusaidia, tutaondoka naye leo, na amenihakikishia hawa anawajua watapatikana wote. We mwenyekiti, kamanda huyu mwenyekiti.
Ndio mwenyekiti, sisi tuondoke bwana.
TAKUKURU, na hapa hizi document zote muzifanyie kazi, hawa wana kesi ya jinai. Jambo la pili, kuanzia leo hivi ninavyoongea, kwa kuwa nimefika mimi mwenyewe mkuu wa mkoa na nimeanza kuchukua hatua, ni marufuku kuendeleza ujenzi mpaka tutakapofikia mwisho wa shauri hili. La tatu, ni marufuku kuanzia leo mtu kuuziwa eneo katika eneo hili, msiuziwe. Na nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba uvamizi wowote ni kesi ya jinai kama kesi zingine, na hiyo haina huruma ya kwamba mimi nimevamia, kuna siku tutakutanishwa na serikali na yule tuliyomvamia ili tuweze kumalizana. Hapana. Na nyie wajumbe wa shina, nyinyi hamna haki ya kuuza ardhi, tuelewane. Kuanzia leo nyinyi hamna mamlaka ya kuuza ardhi. Nimepitia hapa, kila mtu nimeangalia ametajwa vipi, na kama mmeingia kwenye uongozi msifanye tena. Mmenielewa? Na wengine tunaendelea kuhakiki, ole wake utajwe.
Lakini hamna mamlaka ya kisheria ya kuuza ardhi.